Nadhani tumeelewana.
Mimi baba sio kama nimekuita kwa ubaya hapa. Hamna, sijakuita kwa ubaya wowote kwa sababu sisi binadamu. Inatakiwa kujua unakotoka, yani ulikozaliwa, familia yako. Ina maana hata linaweza likatokea la kutokea tatizo, yani ujue kwamba tunaanzia wapi. Kwa hiyo hapo hamna ubaya. Huyu mwanangu na hata muonekano wake kweli umebadilika, kwa sababu anajua kabisa wewe kweli umemhudumia huyu, unaona? Kwa sababu kwa hela tu ambazo alikuwa anatuma huyu bwana, sijategemea kama zitambadilisha vile. Kwa hiyo naamini kabisa wewe jitihada zako za kutosha tu zimetumika.
Sawa. Baba mkwe.
Basi haina shida mwanangu, mimi nipo. Basi acha niwahi kwanza msikitini. Tunaenda? Msikitini kwa sababu umesema hujajiandaa. Basi na mimi nitakukuta basi.
Nataka kuniharibia mipango yangu mimi hapa. Nilikuwa mpango naenda kutimia, anza kuongea ongea.
Kulikuwa na kijana jina lake Razaki, ndoto zake kubwa lakini njia ni hatari. Usiku wa manane alisikia sauti, "Njoo kwetu kijana, tutakupa." Akaingia gizani bila hata kusita, moyo wake ukaanza kubeba
Anaendi kutikanga mikela bena bene bena kamwali bajenda ko bajenda kuloji kutenda niki kuteka machi machiga niki machiga ukundi ntela anaendi lelelelele anaendi kutikanga mikela naendi lelelele naendi kutikanga mikela bena bene bena kamwali bajenda ko bajenda kulochi kutenda niki kuteka machi machiga niki machiga ukundi ntela ndilelelelele anaende kutikanga mikela anaendi lelelele naende kutikanga mikela bena bene bena kamwali bajenda ku bajenda kulochi kutenda niki kuteka machi machiga niki machiga ukundi ntela anaendi lelelelele anaendi kutikanga mikela anaendi lelelelele anaendi kutikanga mikela bena bena kamwali.
Wewe ni mtaalamu.
Nilikwambia nini kuhusu kukanyaga katika uwanja wangu?
Labda nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi sio mchoyo wa njia ya mafanikio, na ndio maana nimekuja kwa mara ya pili kwako. Na ingekuwa ni vyema sana ukafuata njia yangu ama kunisikiliza, kwa maana hii inaweza ikakusaidia.
Kumbuka nilikwambia kitu kimoja. Sio leo, sio kesho, sio kesho kutwa. Siwezi kushirikiana na wewe kwenye hicho kitu ambacho nakihitaji.
Okay, sawa. Leo sijaja sana kuongea, kwa maana maneno mengi hayatoweza kukushawishi wewe kuja kwenye njia yangu. Naomba unipe walau hata sekunde 10 tu nikuonyeshe jambo labda ambalo linaweza likakusukuma kufuata njia yangu. Sekunde 10 tu unaweza ukasubiri. Kama utahitaji njia yangu unaweza ukanitafuta. Uwe na siku njema.
Huyu ni nani? Na amekuja kwa lengo gani?
Akaingia gizani bila hata kusita, moyo wake ukaanza kubeba siri nzito. Akaambiwa wazi, hakuna kurudi nyuma, utajiri kwa damu ndiyo sheria ya mfumo. Aliua kwa siri wanawake wake.
Mganga. Mganga. Ni mganga, si mganga. Baba mimi baba nakupigia makofi baba. Yaani baba, unamuona huyu sasa hivi? Huyu, si huyu hapa, si ndio huyu, si ndio huyu huyu. Yaani baba.
Ningeomba usimame kwanza unisikilize.
Lakini nimalize shukrani zangu sasa.
Najua, lakini naomba usimame kwanza unisikilize.
Yaani wewe li mganga, huyu jana tu mimi nimetoka hapa.
Ni sawa, lakini ningekuomba usimame kwanza. Steven.
Lakini leo ananikuta anakimbia nyumbani operaga. Yaani hebu ngoja kwanza kuone. Unamuona sasa hivi miguu sasa hivi haijaparalyze, yaani yuko usafi kabisa. Alimhola, yaani huyo alimhola. Ushamponyesha huyu sasa sisi ilibaki shilingi ngapi kweli?
Naomba unisikilize kwanza.
Mimi lazima kwa niamke au niendelee kukaa?
Hebu inuka.
Sawa sawa.
Huyu dada yako sijamtibia mimi.
Bakosha gete. Sasa hujamtibia wewe, ametibiwa na nani sasa? Wewe, eti wewe umetibiwa na nani? Hebu sogea basi. Unakuwa kama wewe umetibiwa na nani kama sio huyu?
Kaka, mimi mwenyewe simjui.
Bakosha, leo yeye.
Aliyemtibia huyo
Ehe.
sijui niseme mzimu, sijui niseme shetani, sijui niseme ni nani, kwa sababu mimi hapa kwangu amekaa zaidi ya miezi 3. Lakini aliyemtibia akatumia dakika 3 tu kumtibia. Kwa hiyo hata mwenyewe hapa nilipo nimechanganyikiwa.
Bakosha kalihama butula. Kwa hiyo unataka kusema kwamba huyu hapa sasa hivi ametibiwa na mtu mwingine sio wewe?
Amemtibia mtu mwingine, sio mimi.
Hapo hapo, hapo hapo. Hayo ndio hayo mamizimu. Mimi nakwambia kila siku mizimu bila uganga utaiweza? Yaani hiyo ndio mizimu imekuja nyumbani ikamtibu mdogo wangu. Sasa wewe unasema hujamtibu vipi wakati ndio mizimu hiyo? Oleta kakeroro. Ya. Yaani bakosha gete. Unataka sasa huyu aponeshwe na nani kama bila mizimu ungekuwa unaagua watu hapa au ikija mizimu yako nyumbani unakasirika?
Sio mizimu.
Hebu kwanza mimi kwanza nilipe kwanza hela yako bwana.
Mimi siku zote siwezi kuchukua hela ambayo sijaifanyia kazi.
Bakosha gete. Yaani ni mlini ya njaro. Kwa hiyo sasa mganga ulikuwa unataka kufanya nini sasa hapo?
Kaka, kaka.
Kwa pesa na umaarufu wa dunia, anatembea gizani, hakuna tena njia ya kurudia.
Ududu.
Unawasha, unawasha, unawasha.
Kaka, nimekuja hapa kupitia ile mada ambayo Huluka nituma. Nimetuma kipindi kupitia yule mtu achukue mchanga wake. Mchanga amechota tu, ampigwa na shoti kaka.
Hii inawezekanaje?
Ndio hivyo.
Kwa sababu kitu kilichomtokea Kipyuda hata mimi kilishawahi kunitokea hicho hicho.
Kwani ulishawahi kumfuata?
Yule mimi kuna siku nilibishana naye sana. Mwisho wa siku tulivyobishana, nilivyomwacha tu anaondoka, mimi nilijaribu kuchukua mchanga wake. Ile nachukua tu na shoti kanipata hapo hapo.
Kwa hiyo kaka, inakuwaje hii mada? We ulimfuata, ulipigwa na shoti. Mwenetu pia hivyo hivyo. Inakuwaje kaka yangu lakini hii mada?
Mimi nahisi huyu mtu tumeshamkurupukia. Cha msingi tukae nijue nini cha kufanya. Nikishapata majibu ili nikuambie nini cha kufanya.
Itakuwa kweli hii mada kwa sababu kipida kwenye kazi zetu sisi hakuwahi kutuangusha hata siku moja kaka. Hii mada isichukue muda mrefu.
Haiwezi kuchukua muda.
Ududu.
Unawasha, unawasha, unawasha.
Nakuamini kaka.
Tutakutana jioni.
Sawa.
Huyu mtu mimi tayari ameshanichanganya. Na huyu inabidi nimfanyie yani kila namna huyu kijijini kwetu aondoke, kwa sababu haiwezekani mimi mjomba wangu anateseka kisa yeye. Yule mwanamke si tumemhudumia, haiwezekani kabisa.
Kwa sasa hivi naomba mungeniacha tu ningetulia kwanza, kwa sababu nina vitu vingi vya kufikiria.
Sasa kwani huyu alikuwa mgonjwa huyu?
Ni kweli
Sasa hujaifanyia kazi vipi mizimu yako imemtibia huyu?
nimekuambia hivi, niliyemtibia sio ni mimi.
Kwa hiyo ningeomba muondoke kwa sababu hapa penyewe na mambo mengi sana ya kufikiria.
Kweli kaka, msikilize.
Ehe, kwenye mambo mengi hapo umeanza kunipa wasiwasi. Huyu mimi ni mdogo wangu, sijui ulenigwa. Unanisikiliza? Sijui muelekeze kwa Kiswahili bwana. Nyinyi ma Kiswahili, wewe ulienda kuyajulia ma Kiswahili mjini. Wewe alinichanganya neno hiyo. Yaani mimi nakuelekeza halafu unaniambia tuondoke. Mimi nataka nikulipe. Wewe kama huyu umeelewana naye huyu mtukute nyumbani, huyu utoe posa kabisa. Sasa kama unataka huyu waondoke bila kulipa vipi sasa? Wewe ni mganga afu huyu ni mtoto wangu, mdogo wangu amekuja hapo kwako kuaguliwa. Sasa unavyoanza kulipa kukataa hela unamaanisha nini sasa? Mganga mengine, yani mizimu yako inamtibu alafu unakataa hela. Msije mkawa mmeanza mambo yenu ujue.
Ngosha, mimi ningeomba mngeondoka kwanza, mngenipa nafasi ya kufikiria kwa sababu
Yani tunavyotoka hapa. Yani sasa naongea sasa kama Ngosha, yani kama mwanaume kweli. Sijui unanisikiliza na wewe. Nione una mazoea na huyu.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Mganga mimi nakuheshimu. Kwanza hebu tangulia nyumbani nimalizane kabisa na mganga huyu. Mganga mimi nakuheshimu, sijui unanielewa? Huyu mimi ni familia yangu. Yaani wewe huyo uyogeko sijui unanisikiliza vizuri, yani ma Kiswahili tu ndio yananichanganya. Mimi ningekunyoshea vizuri. Kwanza ngoja nije niende shule sasa. Vizuri na mimi ayo shinyosha. Sijui leni kwa shiza. Samahani, ya maana mimi akisukuma vita mengi. Huyu mimi ni ndugu yangu kabisa aliyetoka huyu. Wala nani nisubiri, wala wako niache. Ni ndugu yangu. Tumetoka tumbo la mama watu wangapi?
wawili.
Wazazi wetu walifariki. Sasa huyu ndo mimi na yeye tumebaki. Kwa hiyo mimi napambana kwa ajili ya huyu. Sitaki kabisa mambo ya kijinga yampate. Sijui unanisikiliza.
Mimi nimekuelewa. Na huko ulikokuwepo mimi nimekuelewa, na huko mimi siko kabisa.
Nielewe kabisa.
Kwa hiyo wewe nenda, mimi niache kwanza nipumzike.
Mimi kwenda na kwenda, kwani mimi nitakaa hapa kukusaidia nini sasa? Mimi sio kwamba naumwa, mimi ni mzima. Kwa hiyo mimi naondoka, lakini hakikisha mdogo wangu awe salama. Wale wako sasa unamfuatilia fuatilia mpendo mdugudugu. Aleko tulankoma changanyage. Twende. Ila sasa mganga, mimi wewe lazima nikutafute. Uweze ukakataa hela hivi hivi mganga. Wewe unafikiri sijui hiyo hiyo naijua.
Mbona hukuniambia ukweli kama hapa kijijini kuna mwanaume ulimuacha na mliahidiana ukisharudi atakuoa?
Ni kweli kuna mwanaume nilimwacha na tuliahidiana nikirudi atanioa, lakini sasa hivi hana umuhimu na mimi siko naye, na sio mtu wa kumfikiria sana maishani mwangu kwa sababu sio chaguo langu. Kwani kuna shida?
Shida lazima iwepo kwa sababu situation ambayo imetokea sio ya kawaida kama unavyoichukulia wewe. Na nilivyosikia kwamba yule mtu amekuhudumia kabla hata hujaenda chuo, mpaka kipindi uko chuo alikuwa anakusaidia, analeta misaada hata kwa mjomba wako. Alafu kama inaonekana umetoka huko na mimi afu umekuja hapa, unafikiri itakuwaje sipokuwa tumetengeneza vita ambayo yani hata haijulikani lini itaisha?
Yaani kuhusu hilo lisikuumize kichwa. Yule mwanaume mimi siwezi kuwa naye, na isitoshe kama kuhusu swala la huduma nilishawaambia waje kuchukua hela zao zote ambazo wamenihudumia mimi, waje kuchukua. Kwani mpenzi wangu si wakija kuchukua utanisaidia kulipa au si tutawalipa?
Kwa hiyo nawajibu jeuri kwa kunitegemea mimi kwamba baby yupo atanisaidia, au sio?
Kwa wewe mpenzi wangu akija hapa kuja kunidai utaniacha kabisa, wananidai na wewe hela unaye hautonilipia?
No, sijazungumza hivyo. Na unatambua fika kabisa siwezi kuacha eti wewe unadaiwa afu mimi nishindwe kulipa.
Mashoga zangu, miujiza iliyonikuta mimi zaidi ya Mwamposa.
Toa umbea mama, kama kawaida yako.
Na nakwambieni, yani mimi niliumwa udugu wangu, yani nilikaa hivi
Hilo swala la kuumwa tunalijua. Haya, imekuwaje?
Nimepona, kuna mweka kanisaidia.
Sasa usimbege yule mkaka zaidi ya Mwamposa hapo umepona. So unatoka hapa tena unachukua la huku unapeleka huku, la huku unapeleka huku, umbea acha. Shoga yangu. Utakuponza wewe.
Hao wachawi walioniroga mimi, mbona mwaka wataamba mchanga? Kwa sababu aliyeniponya mimi ni naye na ninatamba naye yangu.
Japo shukuru Mungu umepona shoga yangu, punguza mdomo. Mbembembe itakuja ikutokee puani hilo ujue.
Unajua nishafanya vikubwa sana kwa ajili yako. Sasa ni hata hili sio kwamba siwezi kulikabili, lakini nazungumzia, unajua sisi hapa sio kwamba tutakaa hapa, tunaweza tukaondoka. Mjomba tutamtengenezea vita kubwa kati ya familia hiyo na familia yako. Na vile vile mjomba wako anaonekana kabisa hayuko ridhaa kabisa mimi kuwepo hapa. Yaani hayuko ridhaa kabisa. Na tangia siku ya kwanza nimefika tu nimeona kabisa mjomba ana mashaka makubwa sana na hajisikii vizuri kabisa mimi kuniona hapa. Sema hapa tu kibali ambacho kinanikalisha hapa ni wewe tu. Kwa hiyo ndio maana hili nimeshalijaji na nimelizungumza kwa wakati huu.
Kuhusu mjomba wangu, kuhusu swala sijui watagombana huko, sijui tutaweka mtafaruku, sijui tukiondoka, hilo achana nalo. Na mjomba wangu mimi, huyo ni mjomba wangu, na mjomba wangu mimi hawezi kunipangia cha kufanya. Mimi ni mtu mzima na inatakiwa nimchague mwanaume sahihi ambao nampenda, na nimekuchagua wewe. Mimi swala kusema sijui mjomba wangu ataongea, sijui atafanyeje, hicho kitu yani hakiwezekani. Na mimi ndo mwenye maamuzi ya mwisho. Nitakachoongea mimi na yeye atafuata hicho hicho. Kwa hiyo hapa hata hakuna shida na wala hamna shida hapo ya kusema tu kuzungumza, labda tu sijui niseme kwamba kusema wewe sijui, yani wewe mwenyewe tu iwe ndio hivyo. Ila kama kuhusu mjomba wangu, mjomba wangu mimi hata simwazii. Na kama wanataka pesa zao waje tu tutawalipa.
Aya, mimi ndo sina hela sasa. Unawalipa nini?
Mimi najua wewe huwezi kukosa hela.
Ha? Ila Sumaya muda mwingine unanifurahisha sana. Sawa? Mimi nimeshakuelewa, ila sasa itabidi nikae tu kwa kutulia, nione kitu gani ambacho kitaendelea mpaka tutakapoondoka, kwa sababu mimi sina maamuzi yote ya kuwazungumza. Nitakaa tu sasa niangalie kama mjomba atashupalia la kunifukuza, sitakuwa na la zaidi, itabidi
Haiko kitu hakitowezekana cha kusema wewe uondoke. Mjomba sio kuonekana eti akufukuza wewe, sawa sawa amenifukuza mimi, kwa sababu mimi sitokubali. Yaani akikufukuza wewe na mimi nitaondoka, na najua tu hatakubali mimi nimwambie mjomba kwa kuwa namfukuza huyu mpenzi wangu na mimi ndo ambao nampenda, naondoka, sitorudi kwako tena. Hawezi kukubali hicho kitu kwa sababu mimi nakupenda wewe.
bas bas bas.
Mimi nipunguze umbea. Mbone bado? Yaani hao ndani ndio kama nimezaliwa upya. Umbea ndio unaendelea vile vile na mdomo siachi. Nani anatamba nao?
Alafu na yani wewe ninachokuhurumia shoga yangu. Wewe unaumwa lakini unampa tabu sana kaka yako. Unajua kaka yako anapambana, yani anatafuta hela na kusaidia wewe lengo upone, alafu bado unataka umbea. Shoga yangu upunguze. Unamuumiza kaka, kwani humhurumii?
Ndio maana Mungu amenishushia huyo lengo aje anisaidie. Lengo nipeleke umbea vizuri. Sasa hapo ndio umbea napeleka. Kaka sijui nini nini, mimi sijui.
Au sio?
Eh.
Ongela yako mama, haya hiyo ya wapi?
Naenda kule nyumba hiyo nyumba saba.
Peleka umbea.
Hatari. Wewe niende unanichelewesha.
Na kinzua chake cha kijani muone pale na umbea wake. Ila huyu litakuja, yani litampata jambo hadi ajute.
Yaani shoga yangu tukimfuatisha huyo,
Twende shoga yangu, tunachelewa.
cha kwanza tukimfuatisha huyo na sisi tutamponza jamani.
My sweetheart, usiwaze, mimi ni wako na niko pamoja na wewe. Lolote ambalo litakalotokea, kama watakuja kudai pesa zao, mimi sitokubali kukuacha wewe. Never ever, kitu ambacho hakiwezekani. Sawa.
Sawa, asante.
Sasa mimi ngoja kwanza niende sokoni kwanza nikazugezuge huko nikasafishe macho, si unajua?
Oh.
Maana ni humu ndani nimekaa we mjomba wenyewe ndo anisemeshe, kwa hiyo bora hata nizunguke zunguke huko nini, mida mida nigeuke, si unajua?
Tukae wote tunakaa na mimi au?
Usiku wote tuko wote. Haya, asubuhi mpaka saa ngapi tupo wote. Sasa hivi kidogo acha nikalizamishe jua, alafu nitarudi.
Usichelewe, maana hapa kuna vitoto pale naviona vinakukodolea macho. Sijui kaenda huko kipo umeteketea moja kwa moja wamekuficha ndani. Usichelewe.
Hamna, hakuna mtu yoyote wa kunificha ndani mimi. Wewe kuwa na amani au niamini?
Sio kwamba sikuamini, ila
Nadhani unanitambua fika tangia chuo mpaka maisha yangu halisia, sinaga hizo mambo. Kwa hiyo ngoja nikuache sasa.
usichelewe sasa.
Devil, slave devil,